Shikamoo mama.
Mara baza huko.
Maisha ni njema lakini sio njema sana.
Kulikoni?
Da, kuna pesa inadaiwa bado ya assignment, ndio maana nimeamua nije nikuombe mama wangu. Nadaiwa kama shilingi 200,000 tena.
Joki, wiki mbili kweli?
Sasa mama, haijalishi kuwa hivi ni wiki ngapi wala wiki ngapi. Kikubwa ni ile imetumika imeisha. Mimi ninachohitaji ni pesa.
Ah, yaani sina hela.
Sasa mama, mimi unahisi nitafanya nini? Taishije kule maisha ya chuo?
Wiki mbili tu nimekutumia hela, sasa hivi tena unataka hela?
Ah, sasa mimi nitafanya wewe usiulize wiki mbili, hela bado nadaiwa, assignment inatakiwa.
Tafanyaje?
Kwa hiyo mama, unanipa pesa au unipi pesa?
Pesa mwanangu sina.
Sasa mama, nikwambie kitu kimoja. Usiponipa pesa, akia nani usije ukahesabu kama mimi bado ni mwanao. Mimi naondoka. Na sidhani kama utakuja kuniona, sitakanyaga tena hapo.
Joki mwanangu. Joki.
Mimi naenda.
Joki. Ah, Mungu wangu jamani. Sitaki maneno mengi, shika hela.
Sasa shule kila siku tuwapeleka hela shuleni kila siku.
Ndio, ameomba 200,000, basi nimemuongezea 200,000, mpelekee.
Yaani mama, mimi muda mwingine nakuwa nachoka kila siku kumpelekea hela.
Tembea kwa makini, uangalie asije akakuiba hizo. Kuliko ni makelele.
Samahani mama, nilikuwa naongeza kidogo na wewe. Sasa mama, mimi ni mwanao kweli?
Kwa nini?
Mama unanichanganya mama. Hivi kwani kila siku ni joki tu, kila siku joki? Mama yangu. Mimi nimekukosea nini mama? Shule umekataa kunipeleka. Basi tumeuza kiwanja, basi mimi ungenigia hata kidogo mimi nikafanya mambo yangu, lakini mama
We Ali wewe. Unakuja kunikoromea eti?
sijakukoromea wanakwambia.
Ukiwa unafika kwangu huo unapunguza sauti.
Lakini mama, muda mwingine mama na mimi na haki kama mtoto ya mama yangu ananikosea kweli, mama yangu ananikosea.
We!
Lazima muuza kiwanja, joki kule asomi, joki kule ni starehe tu mama yangu. Hivi kwa nini mama lakini?
Funga domo. Sitaki tukabishana wewe.
Hapana mama. Kipindi baba yupo tulikuwa tunaishi kwa amani kabisa humu ndani, lakini baba ameondoka. Wewe umekuwa na mwanao tu joki. Usiniambie mimi kama sio mwanao mimi nijue. Labda wewe ndio uliniokota hospitali mama yangu. Haiwezekani kama mimi ningekuwa mwanao kweli usingekuwa unanifanyia hivi mama yangu.
Ali, unanipanda kichwani eti? Kwanza ile ile nilokupa umeifikisha?
Ah, mambo ya tena msinihusishe kabisa.
We Ali wewe. Ali! Nasema leo tunaona huko huko.
Oh, nah. Yeah. They call me Monster Writer, the voice of Zambini. Oh, nah, nah. Yeah. Ah, acha niseme kweli wa mtima mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umelikata na shina na shina, sina ngendembwe tuli nimetulizana, ila lawama lukuki zaongozana, kila pakikucha afadhali ya jana, afadhali ya jana. Maridhio kugandana nami no mushkeli no tafarani baby, penzi umelifanya mbio za vijiti, hapana wajenzi palipo miti, wenache niungulie maumivu niatibie.
Baby. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mimi mzima.
Mbona umekaa kinyonge?
Unazingua.
Na nini?
Wewe nilikwambia unipatie hela afu hata sikuelewi yani.
Yaani ndo ukiwa unakosa hela ndo unakuwa kama hivyo jamani. Hmm? Basi sawa. Maana ukiona hela ndo una enjoy yani. Hizo. Kwa hiyo mpaka uzihesabu uniamini au? Babe. Umefurahi?
Yes, nimefurahi.
Haujafurahi kama nilivyokuzoea hivyo kweli?
Nimefurahi. Nimefurahi sana. Ndio maana nakupenda.
Haya bana. Mimi naenda class, unajua na kipindi.
Utakwenda class? Mbona haraka?
Na kipindi saa 6. Na muda umeenda. Baadaye.
Unaondokaje hivyo?
Simama sasa jamani.
Haya, poa, baadaye.
Hapa.
Haya.
Oh, nah, yeah.
Leta hela tu. Mimi nataka hela. Maisha bila hela nadhani nitaishije hapa.
They call me Monster Writer, the voice of the many.
Mimi nataka hela tu.
Oh, nah, yeah. Ah, acha niseme ukweli wa mtima mwingi wa
Mambo.
Mambo sio poa.
Kwa nini?
Hivi mama, wewe ni mwanamke aina gani ambaye hauliziki na mwanaume mmoja?
Unaongea nini?
Hivi ni kwa nini unanifanyia hivi?
Nimekufanya nini?
Yaani mambo yangu ninaharibu vitu vyangu vingi kwa ajili yako. Haya ndio malipo nakuja kunilipa mimi leo?
Hebu ngoja. Malipo yapi? Kitu gani nilichokifanya? Niambie. Kuwa straight.
Hivi wewe ni mwanamke aina gani? Wewe ni wa kunilipa huu ubaya?
Hebu nisikilize basi.
Ah, niache kwanza.
Sasa nakuachaje?
Sitaki.
Umeniita ili nije nikusikilize. Mtu uniambie ni kitu gani nimekufanya. Unaanza kupiga tu makelele.
Nimegombana na wazazi wangu. Ah, hujui ulichokifanya? Ninasimuliwa tu na watu kwamba wewe unatoka sijui na nani, unatoka na nani, lakini leo nimejionea kwa macho yangu. Hivi wewe ni mwanamke aina gani lakini?
Hebu sikiliza na wewe. Wewe si msomi, unakaa hapa chuo unaanza kupiga makelele na watu wanakuambia sijui ndio unaanza kuwasikiliza kweli?
Ah, sasa sikia. Sikia.
Ah, utakuwa serious na maisha yako.
Sikia. Hiki ni nini? Hiki ni nini? Na huyu ni nani? Na mlikuwa mnafanya nini? Eh?
Kwani babe, kukaa na mtu ni vibaya.
Ah, sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe nyie ndio huwa mnasababisha mtu anafanya tukio ambalo ni la hatari mpaka jamii inamshangaa.
Lakini nisikilize basi.
Niache kwanza. Hapana. Mimi siwezi nikakusikiliza wewe kwa sasa hivi. Hamna chochote nilichobakiza kwako. Na kuanzia leo usinijue kabisa, na ni mapenzi yetu ndio yameishia hapo.
Lakini yani kitu kama hicho unashinda tu kunisikiliza, nisikilize lakini
Sitaki kabisa. Hapana, umenikosea sana. Nimepoteza vitu vyangu, nimeharibu fedha zangu nyingi, muda wangu nimepoteza. Sitaki kabisa mimi. Sitaki.
nisikilize basi.
Tena niache.
Ah.
Oh, nah, yeah. They call me Monster Writer, the voice of the many. Oh, nah, yeah. Ah, acha niseme ukweli wa mtima.
Rema mpenzi wangu, mama yangu kipenzi.
Naomba mpenzi wangu.
Hivi kwanza umesha submit assignments?
Yes baby, nisha submit.
Maana naona tabia za kuchelewa kusubmit. So poa. Ila kitu kimoja bana, mimi nataka nikwambie. Katika maisha yetu hapa chuoni sikuwahi kutegemea kama nitapata mwanamke mrembo kama wewe. Yaani kila siku nazidi kukuona wewe ni mpya kwangu. Ila nikuombe kitu kimoja Rema, usije ukanisaliti. Moyo wangu utaumiza, ila naamini hautofanya hivyo. Right?
Yes baby.
Okay, fine. Ila ni kitu kimoja nataka kukwambia. Leo nataka nikutoe out. Uko tayari kwa hili?
Niko tayari. Kwako tena?
Nafurahi sana kipenzi. Kwa hiyo baada ya hapo unaenda wapi?
Ah, nitaenda dom narudi.
Hostel. Fine. Tutaonana. Mimi acha nikutakia maandalizi mema ukienda huko, lakini saa 12 tu leo mimi na wewe tunatoka. Jiandae kwa hili.
Sawa.
Okay, fine. Basi tuende nikusindikize, tusikae sana hapa.
Oh, nah, yeah. They call me Monster Writer, the voice of the many. Oh, nah, yeah.
Of course najivunia sana kumpata mwanaume kama Fred. Kiukweli ananipenda na kunijali pia. Yaani tunapopendana, I say, nahisi raha sana.
Unajua naonea wivu sana. Pale ulipata pale. Hongera sana. Najua paka wanatamania muda mwingine. Natamani hata ingekuwa kwangu. Kwa sababu yani Fred ni mstaarabu. Sijawahi kumuona na wanawake wengine hata akizoeazoeana nao kama vijana wengine unaoona hapa chuoni. Hongera mwaya, yani nafurahi sana kwa ajili yako.
Asante sana. Nampenda
Mnapendana sana eh?
sana.
Hivi itakuwaje siku akuchiti wewe? Si utalia?
Hawezi.
Hawezi.
Tunapopendana hawezi kunicheat.
Mpaka nawatamania mimi mwenyewe. Nasema hata ingekuwa wa kwangu.
Hivi nyie, hebu niulize, kwani hamna vitu vya msingi vya kudiscuss? Yaani mnaongelea mapenzi tu, mara Fredi, mara sijui nani.
Hivi mpo serious kweli?
Kwani hapa tumekukera nini Niola?
Eti mmenikela nini? Tupo chuo, tumekuja kusoma. Mnaongelea mambo ya mapenzi, mara sijui nampenda, sijui. Hivi nyie mapenzi mmeyajulia ukubwani? Hamjawahi kupendwa?
Kwani mimi kupendana na Fred kuna kumkosa nini?
Makubwa.
Sikiliza. Sio kama sijui umenikosea sijui nini. Mimi nimeshauri tu kwamba hatuwezi kuongea vitu vingine mpaka muongelee mapenzi jamani.
He, shoga. Ndio wivu. Hili nalo neno.
Oh na, yeah.
Kuwa makini wewe.
They call me Monster Writer, the voice of Zamini. Oh na na, yeah. Acha niseme kweli wa mtima, mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umekata.
Siwezi nikaendelea kuteseka kumuona ninayempenda akiwa na mtu mwingine wakati niko na pete. Alafu ni pete yenye uwezo mkubwa, inaweza kufanya chochote ninachokitaka. Yeah. Nitafanya jambo, tena jambo kubwa. Chuo kizima kitasimama. Nitahakikisha ninamnyoosha mmoja baada ya mwingine. Alafu sasa huyu Fredi lazima atakuwa kwangu na nitafanya chochote ninachokitaka juu yake. Hawezi kunisumbua mimi, hawezi kunitesa kiasi hiki. Yeah, nitafanya kitu. Naiamini pete yangu. Hivi wewe unajikuta nani? Wewe kibinti unajikuta nani? Wewe unajikuta nani? Sinaongea na wewe. Nijibu. Umekuwa bubu leo? Wewe unajifanya kuongea ongea sana, una kimdomo mdomo sana hapa chuo. Wewe kila kitu unakijua wewe, leo huongei. Kwa nini? Leo nijibu tafadhali. Kabla sijakutia mabao, naomba unijibu. Ehe, unamtakia nini Fredi? Maana wewe na Fredi, yani kila anakoenda unamganda kaa ruba. We nani? Yaani wewe ndio unafanya mimi nimkose Fredi? Wewe. Sasa nisikilize. Unanisikiliza? Tena naomba unisikilize kwa makini we mtoto. Sawa eh? Kabla sijakuvuruga hii sura yako, kabla sijakufanya mbaya, tafadhali kaa mbali na Fredi. Sijui kama unanielewa. Unanielewa shoga? Naomba ukae mbali na Fredi. Hii ni last warning. Nikirudi tena kuongea na wewe my dear, umeumia. Okay. Nonsense.
Eh, hai tupo bana.
Hi. Asante.
Nakuona mwenyewe.
Unajisoma soma.
Nafanya kupitia pitia story hapa hivi, sinajua tena. Muda huu hivi nimepumzika, ndio nipo napitia pitia, niambie.
Kiukweli kitendo alichonifanyia Niola sitokaa nimsamehe kamwe.
Kwani mna ugomvi wewe na yeye?
Ndiyo, kuna kitu kanikela.
Lakini nikwambie kitu, haina haja ya kuchukia hata. Kama akakukera yeye, fanya tu kusamehe. Mfate, muongee, aishe ili muendelee na maisha kama zamani.
Hapana, siwezi kumsamehe. Kitendo alichonionyesha mimi ni zaidi kaonyesha kaanzisha vita na mimi. Sitokaa nimsamehe.
Sasa best yangu.
Oh, Miss Pinky.
Yeah.
Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa japo kiasi.
Ah, acha basi. Naona upo discussion.
Ndio hivyo. Nipo napitia pitia hapa, kuna kitu nipo napitia.
Ah, nakubali.
Sema.
Umeniita?
Unajua nimekuitia nini Fred?
Hapana, sijui.
Rehema ametoka muda si mrefu hapa, nimezungumza naye. Ameniambia kuna kitu hakipo sawa kati yake yeye na Niola. Kwani kuna shida yoyote?
Miss Pinky, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa kitu ambacho Niola amekifanya, hata kama ungekuwa ni wewe usingependezwa na hiki kitu. Ndio maana Rehema kimemuuma, na sio Rehema tu, hata mimi.
Fredi, mambo ya ugomvi sio mazuri. Alafu mkizingatia nyinyi ni watu wazima. Mkizingatia Rehema na Niola wale hivi ni kama ndugu. Yaani ni dada na mdogo wake.
Najua ndiyo ni kama ndugu, lakini sasa ameamua ugomvi. Mimi upande wangu siwezi nikafumbia macho. Siwezi nikanyamaza kwa hili.
Lakini mimi nawashauri, yaani myazungumze tu haya mambo, mbona yanaongeleka, ili mmalize tofauti zenu hizo.
Sio rahisi kama hivyo unavyowaza. Ila hata mimi upande wangu na hapa Niola si rafiki yako, mfikishie habari. Fred amesema kwa hili hatoninyamazia. Na huu ni ugomvi, na kama ni vita basi ache iwe vita. Miss Pinky, naomba nikuache. Tutaonana wakati mwingine.
They call me Monster Writer, the voice of the many.
Kazi ipo.
Onana, yeah.
Bosi,
Acha niseme ukweli wa mtima mwingi wa
yaani kiukweli naota ndoto za ajabu ajabu sana. Na wala hata sielewi kuna kipi kinaenda kunitokea. Maana mara naota nipo makaburini, mara kuna muda yaani naota nipo njia panda, yaani ndoto za ajabu ajabu zinanisumbua, mara nakabwa ndotoni. Yaani kiufupi ni mauzauza tu ambayo sasa hivi nayaona. Yaani nashindwa kuelewa kuna kipi ambacho kinaendelea. Nimeamua nije labda uniambie nini, maana wewe ndio kiongozi wangu.
Mdogo wangu Irene,
Ndio bosi.
labda nikwambie kitu kimoja. Unachokiota sio ndoto. Unachokiota ni uhalisia wa kifo chako.
Ha, kifo changu?
Yes.
Kwa nini bosi?
Kumbuka before nilikwambia kitu ninachokupa au pete ninayokupa, naomba umpekee mdogo wako na msii aitunze, itamtunza. Endapo mdogo wako ataharibu, pia hata maisha yako yako hatarini. Sawa? Sasa basi, ili kusudi kuweka mambo bayana na ili mambo pengine yaweze kuwa sawa, kwa sababu ulipo tayari uko hatarini.
Kifo changu tena bosi?
Pengine ikapelekea kupoteza uhai wako, pia hata kupoteza kila ulicho nacho.
Kwa nini mimi? Mbona nimetimiza kila kitu?
Sasa basi, naomba unisikize kwa makini.
Mama ni mdogo wangu.
Naomba unisikize kwa makini. Sina muda wa kuongea. Tunavyozidi kuongea unazidi kuchelewesha mambo. Sasa basi, nakupa siku mbili. Siku ngapi?
Siku mbili.
Siku mbili. Naomba uende chuoni kwa mdogo wako ukamsihi aweze kuitunza ile pete vizuri kama nilivyowaambia mwanzo. Endapo ataitunza, itamtunza. Na akiharibu kule kila kitu, pia hata maisha yako yameharibika. Na hisi sina cha kuongea zaidi. Unaweza ukaenda.
Sawa bosi.
Naomba uende.
Jitahidi. Nitaitekeleza, nitakufanyia kazi.
Naomba uende basi.
Malkia, mrembo wa chuo. Sasa sikia, sijaja hapa kwa mambo mengi sana. Nimekuja kwa jambo moja. Niola, naomba ukae mbali na maisha yangu.
Lakini Fredi,
Nadhani umenielewa.
unajua kama siwezi kukaa mbali na wewe. Nakupenda.
Unanipenda nini Niola? Umeshindwa kumpenda mama yako na kuja kunipenda mimi?
Sasa habari za mama zimeingiaje hapa? Mimi nakupenda wewe Fredi na unajua.
Okay, fine Niola.
Fredi.
No, usinishike. Tumeelewana. Kaa. No. Haina haja hata kusimama Niola. Please. Tusionane wabaya.
Naomba ukae mbali na mimi. Tena kuanzia leo Niola, usikae ukanifuatilia na wala usinijue.
Hailini vipi? Mbona umeniita huko?
Dadangu pole. Kwanza nimekuita huku vichakani hata hapaendani na wewe, ila usijali.
Yeah.
Nimekuja kwa issue moja. Kwanza pete iko wapi?
Pete hii hapa niko nayo.
Yaani ndugu yangu, naomba hiyo pete uitunze. Tena naomba uitunze. Alafu nasikia hapa chuoni kuna kijana sijui ni mchungaji anafuatilia sana kuhusu hiyo pete.
Ndio.
Naomba iweke mbali na yeye, yaani ichunge sana. Maana ukiharibu tu utaniponza.
Sawa, mimi naitunza na nazingatia vile ulivyoniambia. Uliniambia kama kuna mtu yote ananisumbua, sijui nina shida yoyote nitumie hii pete. Na mimi ndo ninachokifanya, hakuna kingine tofauti na hapo.
Sawa, lakini mimi ndo nilichokuja kukuambia.
Wewe tena, shida nini?
Dai kanifuma. Yaani kanifuma nipo na Chris. Huwezi amini.
Momo, kila siku nakwambiaga kuhusu hao mabwana zako na nani sijui huyo Brai na huyo nani sijui huyo nani mpumbavu mpumbavu huyo nani Chris sijui.
Bana usiseme mpumbavu, nampenda Chris na ndio maana nini nashindwa hata kuelezea.
Sasa kama unampenda Chris, huyo Brai wa nini?
Dai najua kitu anachonipa na ndio maana sitaki hata kumwacha. Na kaniacha katika wakati mgumu. Sema basi, unajua nini? Nimepita huko nimekutana na wanachuo. Wanakuzungumzia wewe una mmegombana na Rehema kisa Fred. Kweli?
Momo, unajua kila mara nakwambiaga usifuatilie mambo yasiokuhusu. Hivi una nini?
Hapana, yaani unajua unanishangaza. Yaani wewe dada mzuri unaanza kumgombania Fred. Umekosa wanaume hapa chuo mpaka umgombanie Fred. Kweli?
Momo, nisikilize. Sawa eh? Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Ya kwako amekushinda, una kazi ya kufuatilia tu mambo ya watu.
Dada, samahani. Kweli ya kwangu amenishinda dada, kwa heri. Yaliyonileta ameniishia.
Oh, nah. Yeah. They call me Monster Writer, the voice of Zamini. Oh, nah, nah. Yeah. Ah, acha niseme ukweli wa mtima, mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umelikata na shina, na shina. Sina.
Aniola, tumsifu Yesu Kristo.
Hey, hivi wewe una shida gani? Hivi ni mara ngapi nakwambia usinifuatilie? Yaani umenikuta hapa and leo umenikuta nipo vibaya. Joshua, please. Kama hautaki ugomvi na mimi, toka.
Aniola, mimi sikusumbui. Sikusumbui kabisa.
Sasa kama haunisumbui hapa unafuata nini? Na unafanya nini? Please.
Nadhani nyuma ya yote yuko Mungu. Na Aniola, mara ngapi nikwambie ubadilike na kuacha mambo yako mabaya unayoyafanya hapa chuoni? Badilika uwe kama wengine Aniola. Wengine unawakosea, unawaumiza, unawaumiza mioyo yao. Mungu apendezwe.
Wewe. Narudia tena wewe. Kama unajipenda na unayapenda maisha yako, please toka.
Aniola,
Hey, sitaki kusikia chochote kutoka kwako, please. Leave me alone.
nataka leo nisikie neno lako moja tu la kukiri kuwa unaokoka na unamkubali Mungu.
Hey, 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 what are you talking about? Hey.
Aniola. Aniola, nadhani leo utakuwa mwisho wako wa mabaya yote unayofanya hapa.
Eti mabaya yote. Wewe kama nani?
Aniola, utashindwa kwa jina la Yesu. Mungu hakuna analolishinda. Shetani hana nafasi kwa Mungu. Mungu naamini unaweza katika yote haya. Shetani hana nafasi kwako.
Naomba uvunje nguvu mbaya zinazomzunguka huyu binti Mungu. Na kuomba na kukuamini, naamini utatenda. Hakuna unaloweza kushindwa chini ya jua. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu haya. Na kuomba na kukuamini. Asante. Asante Mungu kwa kila kitu. Naamini Mungu unaweza. Wewe ni Mungu na wewe ni kiongozi wa kila mtu.
Bosi, pokea wito.
Aileen, sina maelezo mengi juu yako. Nimekuita hapa kukueleza kinachojiri kule. Mdogo wako kasharibu kila kitu.
Mbona nimefanya kama ulivyoniagiza, nishaongea naye tayari na mambo yote yakawa sawa.
Kwani tayari no, nisikize, tayari ushachelewa. Mdogo wako kasharibu kila kitu. Sasa basi, sidhani kama kuna option nyingine ambayo ni zaidi ya eneo kufaa zaidi ya kwenda kuzimu.
Mbona
Sasa basi,
hamna msaada mwingine unaweza kunipatia kama ndugu yako? Achana na swala mimi ndugu yako.
nisikilize, nishakwambia hivi, hakuna option nyingine utakayoipata zaidi ya kwenda kuzimu. Nielewe, nisikize tena, nisikize kwa makini.
Mimi ni ndugu yako.
Nisikize kwa makini. Ni ndugu yangu sawa, lakini katika kazi sijawahi kuwa na ndugu katika kazi zangu. Na before unakumbuka ulikuja mwenyewe ukadai kuwa una shida na kazi, na kazi nimekupa, kazi imekushinda.
Basi, achana na mdogo wangu.
Sasa
Mimi nimetimiza masharti yote. Nimefanya vyote ulivyoniambia vyote. Nimepaka mama yangu amefariki. Kweli leo kosa la mdogo wangu nakuja kupata adhabu mimi kweli?
kumbuka nilikwambia endapo mdogo wako ataharibu kila kitu utakuwa umeharibu. Sasa hakuna option, unanisikia?
Nisaidie bosi, nisaidie ndugu yangu. Kiachana,
Sina nafasi nyingine juu yako.
mimi najua una uwezo na nafasi kubwa, nisaidie kakaangu, nisaidie.
Unaweza, naomba uondoke. Nisikilize, naomba unisikize, sina msaada mwingine. Kwani tayari ushaharibu.
Upo tayari kwa nusu?
Hakuna. Inuka, simama juu. Naomba uinuke, naomba unyanyuke, toka ofisini kwangu.
Wewe ni ndugu yangu, nisaidie. Mimi najua unaweza kunisaidia, nisaidie kaka.
Inuka ofisini kwangu, toka, naomba uinuke. Inuka ofisini kwangu, naomba uondoke, toka.
Nisaidie.
Shika mkoba wako.
Haya dada, pole, usijali, uko sawa. Au una shida kidogo tu, sawa. Wewe utakuwa sawa. Haya, ugua pole.
Aniola, vipi hali yako?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Mungu ni mwema. Naamini katika hiyo utakuwa sawa. Tulikuja kukuona
Asante.
mimi na ndugu yangu hapa.
Tunamshukuru Mungu tumekukuta uko salama, unaendelea vizuri. Mungu ni mweza wa kila kitu. Sawa. Mimi ngoja nirudi, nikuja kuona tu.
Joshua.
Pole pole pole.
Joshua,
Naam.
naomba unisamehe kwa kila kitu. Nisamehe kwa yote nilokutendea. Unajua mimi ni binadamu na yote yaliyokuwa yakitokea sikufanya kwa kupenda. Naomba unisamehe sana.
Aniola, pole sana. Hauna haja ya kujutia yote haya unayopitia. Huu ni wakati tu najua utapita. Mimi binafsi nimekusamehe. Sina kinyongo chochote na wewe kabisa. Kuwa na amani. Na kuomba ukae kwa utulivu, ukimuomba Mungu pia. Naamini muda sio mrefu utakuwa sawa kabisa. Nimekusamehe Aniola.
Asante Joshua.
Pole. Naomba nikuache. Nitarudi wakati mwingine.
Van P, naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea sana. Najua nimekutenda vibaya sana. Lakini naomba unisamehe. Nisamehe kwa sababu sikujua ninachokifanya. Niliamini kila ninachokifanya kiko sawa. Sikujua kama nawaumiza watu wengine. Unapitia mateso kwa sababu yangu. Naomba unisamehe sana Van P. Asante. Asante kwa kunisamehe. Joshua, asanteni sana kwa kuja.
Usijali. Utakuwa sawa. Tuko pamoja na wewe, tunakuombea. Utakuwa sawa, usijali.
Asante. Asante Van P.
Niambie shida ni nini? Sasa machozi, niambie shida ni nini? Niambie.
Faraja,
Kwa nini uko hapa?
hata sielewi.
Uelewi?
Nimejikuta tu niko hospitali.
Pole.
Asante. Asante Faraja.
Pole shoga yangu. Alafu kuna taarifa nilikuwa nimezileta kwako. Sasa nimefika huko chuoni nikaambiwa upo huku.
Taarifa gani tena?
Kule mtaani mdogo wako haonekani. Silia lakini
Yaani mdogo wangu haonekani.
Haonekani, alafu yaani pale kwenu wameuza kila kitu, alikuwa anadaiwa TRA. Usilie. Usilie shoga yangu. Pole. Pole. Pole.
Mungu wangu. Nimemkosea nini Mungu mimi?
Hujamkosea chochote, ni majaribu tu. Pole.
Oh, Faraja, mimi niko hospitali naumwa. Mdogo wangu haonekani. Sijui.
Pole, ni majaribu tu, yataisha. Atapatikana tu. Yule ni mtu mzima lakini.
Faraja, tafadhali kaa. Tafadhali. Hebu naomba uniambie vizuri.
Pole. Ndio hivyo tu, mdogo wako haonekani. Pale kwenu yani ni matatizo tu, lakini atapita. Usilie sasa, pole, bado unaumwa afu tena unalia.
Faraja, unajua mdogo wangu ni kila kitu kwangu.
Naelewa.
Sasa unavyoniambia haonekani, alafu nyumbani kila kitu kimeuzwa, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Atapatikana tu, yule ni mtu mzima.
Oh, yeah.
Wewe usiwaze sana, sawa?
They call me Mr.
Usilie sasa.
Writer, the voice of Zambini.
Kwa mimi naondoka sasa.
Oh, na,
Ugua pole.
Asante Faraja.
Acha niseme ukweli wa mtima, mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umekata na shina, na shina. Sina ngenembwe tuli nimetulizana, ila lawama lukuki zaongozana, kila baki kucha afadhali ya jana, afadhali ya jana. Maridhio kugandana nami no mushkeli no tafarani baby, penzi umelifanya mbio za vijiti, hapana wajenzi palipo